We sympathize and move on. Sasa hii wiki pale kwa bunge, Bashir Abdullahi, huyu ni MP wa Mandera, alisema hivyo ati we sympathize and move on. Na kitu alikuwa anaongelelea ilikuanga ile BBC documentary ile yenye ili reveal faces za wale watu wenye walishoot vijana watatu, David Chege, Erickson Mutisia na Eric Shieni. Unanipata? Sasa wakiongelelea hiyo documentary hapo hivyo ndio penye huyu Bazenga wa Mandera akajipata amesema vile we sympathize and move on. For the last 3 days huyu Bazenga mazee najua amekuwa na masiku mrefu mrefu. Juu watu amekuwa anamchapanisha sababu wewe utasemaje vitu kama hizo, lakini yeye amekuja anasema that yeye hata hakuwa anasema hivyo. Ame make apology to anyone mwenye hizo maneno zinaweza kuwa zilimuumiza mazee. Anasema kitu alikuwa anamaanisha ni ati hapo hivyo juu alikuwa ameongelea mambo za BBC kukuwa watu wenye wana discriminate. Sasa yeye anasema that BBC as a media house ama ndio Western media inachaguanga countries zenye itazichomea na zenye haitazichomea. For example, ile kitu inasumbua huyu Abdullahi MP. Huyu Abdullahi anasema ati itakuwaje BBC wanaweza fanya documentary hapa hivi Kenya, lakini ya pande ya Palestine hawawezi fanya waonyeshe dunia vile watoto wanagenyeshwa huko hivyo pande za Gaza na watu. Unanipata? Ni ngori hiyo design. Na bado huyu Abdullahi alikuwa anasema ati yeye ana agree na KJ because KJ alikuwa anasema that BBC iko funded na taxpayers wenye wako pande ya Britain. So ni important for sisi watu wa Kenya kujua BBC wanaongea for the government, wanaongea for the people of huko hivyo pande ya Britain ama wanaongea for themselves. Unanipata? But ile kitu important hapa hivi kwa hii shughuli yote mazee ni wewe ujue aje that ule Bazenga alisema hiyo story ya we sympathize and move on, amesema mumsamehe na mwache kumkuia mkali, hakuwa anamaanisha hivyo vile nyinyi mnaichukulia, na mwache kuchukulia mambo nje ya mikono. Mmekubali apology?